Zoezi hili sio kama limesimama, linaendelea. Wewe tuliokufungia tumekufungia, tunakuangalia. Hao ambao hatujawakamata na wewe tunakuangalia. Sisi hapa tayari database tunayo, wote tuliowakamata tunao. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuweka takwimu. Kwenye hizi takwimu zetu, kama tunakukamata mara ya kwanza, ina maana wewe adhabu yako itakuwa ni kubwa kuliko za hawa tuliowakamata sasa hivi. Kwa sababu ina maana sasa wewe unataka kutuletea fujo. Wewe tayari tumeshakuhamasisha, tumekuelimisha. Sasa tukikukamata baada ya leo, wewe sasa ina maana wewe umeataka mwenyewe. Na nitamke tu baadhi ya wale ambao ni sugu kabisa, ambao tumeshughulika nao toka mwanzo na mpaka sasa hivi wanaendelea kutusumbua. Kuna wale wanaitwa sijui Boardroom wilaya Kinondoni, kuna Wavuvi Camp, kuna Warehouse, kuna Havoc, kuna Kitambaa Cheupe, kuna wanaitwa Element. Kule Dodoma kuna Chako ni Chako, kuna Rainbow, sijui kuna Gentleman, alafu kule Mwanza kuna Kaski wa Mwanza, kuna wengine hapo Sinza wanaitwa Soweto, kuna Liquid na wengine kadhaa ambao ni sugu au nimewataja tu kama baadhi.
Mimi naitwa Tumaini Limo. Miji wangeshirikiana na NEMC, haya mambo yasingekuwepo. Kwa hiyo vitu vingine vinazaliwa kutokana na uzembe uliofanyika huko nyuma. Lakini yote ya yote ishatokea. Sisi wote ni watoto wa mama. Mama atatufikiria. Anaweza kunipa faini hapa ya milioni 5. Mimi nina mtaji wa 300,000. Naweza wapi? Mtanzania anaweza kulipa faini ya milioni 5. Vifaa vya kupima sauti navyo tunaviomba viwe vya bei nafuu.
Kidogo nilikuwa naomba tufikiriwe katika hivi viwango vya sauti vya mchana na usiku, tupandishiwe kidogo, kwa sababu hawa wateja baa inapokuwa iko kimya hatuwezi, ni wanaondoka, na wakiondoka kienda sehemu nyingine ni hivyo hivyo, ni hivyo hivyo. Na kumbukeni kwamba sasa hivi watu wengi hawapendi sana mambo ya kukaa ndani, wanataka wakae open bar, especially sisi watu wa Dar es Salaam hapa na hii hali ya hewa, watu wengi wana prefer kukaa nje.
Serikali imetamka kwamba tufanye hivi, hatuna namna, tutafanya, lakini kwenye hii faini tungeomba mkurugenzi atupunguzie, afanye hata angalau iwe milioni 1 badala ya milioni 2, kwa sababu tumetoka katika mfungo, mvua hizi kidogo, kipindi kigumu kwenye biashara zetu.